Okay, wacha nimtafute Mwikali. Irene Mwikali ambaye anasema yeye aliomba mume wake simu ili atumie kama torch, kisha macho yake kalenga kwa SMS kidogo tu, kachungulia tu kidogo tu na akapata.
Hello.
Alo Irene Mwikali, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Sasa Irene, wacha nikuulize, wewe umepewa tu simu utumie kama torch, nini ilikupeleka kwa messages?
Unajua
Si ungebakia tu na kwa torch pale, unafinya tu torch umulike na umrudishe simu eh?
imagine nilichukua simu nikaenda jikoni kumulika huko kuku venye zinaendelea.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa kufika jikoni
Mm.
message ikaingia.
Oh, message iliingia wakati unatumia kama torch eh?
Sasa message ikaingia, mimi nikafungua message nikasoma.
Uh-huh.
Nikapata message ni ya msichana.
Aya.
Aya, nikakuja nikauliza mzee wangu.
Eh.
Akaniambia hata hajui huyo msichana.
Uh-huh.
Sasa mimi nikamwambia ni sawa kama humjui ni sawa, lakini tulifurugana hapo tukaleta matatizo.
Mm.
But mimi nikamvumilia tu nikakaa.
Mm.
Sasa venye nilikaa nikamsamehe na nikakaa tu kwa ndoa.
Mhm. Mhm.
Sasa kukaakaa ndio sasa nitoke kwa hiyo boma.
Mm. Mhm.
Nilimwambia nataka kuangalia video kwa simu yake, hizi video za vichekesho tu.
Mm.
Nikachukua simu yake nikaenda bedroom, nikamwacha sitting.
Mhm.
Sasa venye nilienda bedroom, message sasa nayo ikaingia tena.
Mm. Aya, wakati unaanza kuona videos.
Sasa nikashindwa hii message imetoka wapi, nikasoma. Kumbe message ilikuwa ya WhatsApp.
Mm.
Nikafungua WhatsApp yake sasa.
Mm.
Nikasoma message, kumbe venye alikuwa sitting alikuwa na chat na wasichana wengine, lakini hao wasichana mimi nawajua.
Mm.
Nikamletea simu sasa, nikamuuliza, oh, venye nimekuacha sitting room, hii ndio kazi ulikuwa unafanya?
Mm. Mhm.
Akaniambia, akanyamaza, akashtuka na akanyamaza.
Na huu ni mwanamume aina gani anapeana tu simu hivyo? Yaani alikuwa amesahau ama ni nini?
Message zote, imagine Gidi, message kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Msichana akimuuliza unafanya nini? Na watch movie.
Mm.
Una watch movie gani? Akamwambia.
Wana discuss vile wana watch movie.
Ya?
Uh-huh.
Sasa nikamuuliza, oh, venye nikuacha sitting room ukaniambia uendi kulala, mimi nikaenda kulala peke yangu. Sasa hizo ndio message zile ulikuwa una chat na huyo msichana.
Mm.
Na msichana mwenyewe mimi namjua, ni rafiki yangu.
Aya.
Sasa venye tulienda kulala,
Mm.
akakuja akaniambia nimsamehe, ni sawa, alikuwa na chat na msichana lakini hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Mm.
Sasa nikaachana na yeye.
Mm.
Nikavumilia for one week.
Mhm.
Ndio mimi nikamwambia wacha niende kwetu, sababu hizo miaka zote tumekaa na wewe 8 years nimekaa na wewe, niko na watoto wawili, venye nakupenda na uoni kitu ya maana nilikuwa nafanya hapo kwako.
Mhm. Mm.
Mimi nikatoka Gidi nikaenda kwetu.
Oh, ulienda kwenyu, ehe.
Mimi nikamwacha kwao.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza bado uko kwenyu
Mimi niko kwetu, yeye ako kwao.
na unataka kurudi.
Sasa mimi nilikuwa nataka nimpigie simu nijue msimamo wake ni mgani sasa, nijue msimamo wake.
Mm. Na tangu uende kwenyu amekuwa akikutafuta?
Ai, hata tunaongea na yeye, anasaidia watoto sana.
Mhm.
Anashughulikia watoto wake, ananishughulikia hizi vitu za chama za wamama.
Ah.
Niko na mtoto mdogo huwa anamshughulikia sabuni, mapambas.
Kwa hivyo si hajawatupa hata kama uliamua kwenda kwenyu eh?
Hakunitupa hata kidogo. Tunaongeanga na yeye tu. Halafu kitu sasa yenye inanitia nikasirike, imagine venye nilioleka kwa hiyo boma, huyo mzee wangu alikuja akavunjika mguu.
Mm. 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 Oh, pole sana.
Sasa venye alivunjika mguu, nilimvumilia Gidi na nilikuwa na mimba ya first born sasa.
Mm. Mm.
Sasa huyo mtu alikuwa amefungwa mguu yake kutoka chini kwa vidole mpaka huku juu sana. Sasa alikuwa hawezi jipeleka kwa choo, hawezi fanya nini. Mimi ndio nilikuwa namshughulikia kila kitu mpaka ikanibidi nikachukua kiti ya plastiki nikakata hapo katikati. Sasa akitaka kwenda haja kubwa, nilikuwa nachukua ndoo na iekelea hapo chini kwa hiyo kiti na mgeuza na mkatisha hapo anapupu. Nikimaliza nachukua tishu na mpanguza na mtengeneza na muosha.
Yeah.
Na imagine nilikuwa huyo wakati nilikuwa na mimba ya first born. Sasa msichana ako na miaka 6 sasa. Nilimvumilia kwa mwaka mzima, kama hawezi enda kwa choo, kama hawezi kojoa, kama hawezi fanya nini, nikamshughulikia mwaka mzima akiwa hapo kwa kitanda, nikamshughulikia mpaka akakuja akapona.
Okay, kwa hivyo usha okay.
Hiyo kitu inanitia mpaka nakasirika sana.
Okay, Mwikali ushaeleza mambo yote, si lazima utoboe siri zote za mume wako hata ingawa ako katika hiyo hali. Kwa hivyo mimi nataka tuweze kuwa na suluhu. Ungependa kurudiana na mume wako, si ndio?
Sasa nilikuwa nataka niongee na yeye nijue msimamo wake.
Okay. Kwa hivyo wacha nimpigie simu alafu muongee na muone vile mnarudiana, sawa? Haya mambo mengine sio lazima ueleze hewani, eh?
Sawa. Kweli.
Haya, shikilia hapo kidogo tu nimpigie simu, sawa?
Sawa, sawa.
Usikate simu tafadhali, ili tuone vile mnapatana pale. Haya, moja kwa moja ningependa kumpata Bwana Peter Mbithi ambaye ni
Please enter your complete PIN number.
mme wa Mwikali. Tusikie anasemaje na tuone kama atakubaliana. Nafikiri ni mtu muungwana kwa sababu amekuwa akishughulikia watoto wake licha kwamba huyu mwanadada alitoroka nao, na hata mwanadada anasema ni mtu ambaye ameweza
Kweli.
Hello.
kushughulikia. Bwana Mbithi, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Ah, tayari umejua ni Gidi.
Hai bwana, sauti yako haizipotea.
Kwa hivyo umekuwa ukifuatilia patanisho.
Mi husikiza toka kitambo sana, toka miaka ya kale.
Kwanza kabisa ningependa kukupongeza sana kwa sababu mke wako ametueleza vile mlikosana na yeye akaenda na watoto, umekuwa ukiwashughulikia vizuri na mambo imekuwa nzuri sana.
Ah.
That is hiyo ni kongole ndugu yangu Bwana Mbithi.
Asante, asante bwana Gidi.
Tunakupongeza sana kwa hiyo. Na yuko hapa angependa kuongea na wewe. Mwikali, ongea na mume wako tafadhali.
Hello. Hello Peter.
Yes, my dear.
Mambo?
Poa sana hali.
Poa.
Niambie.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize. Sasa wewe umeamuaje? Mimi nataka kujua msimamo wako.
Mimi nilikwambia nyinyi ndio watu wangu. Niliamua tu nyinyi ndio wangu wa milele na milele.
Sasa umeamuaje?
Nimeambia nitawakujia tu sasa, tukuje tuishi, tuanze kujenga boma yenye tulikuwa tunaendelea na maisha hapo awali.
Na kuhusu hao wasichana wako wenye ulikuwa unachata nao, sasa umeamuaje na wao?
Nilikwambia hakuna kitu ilikuwa na nini, just kuchat, just for fun. Nilikwambia
Sasa utaachana na wao ama?
si nilikwambia mimi mambo si nilikuwa na chat tu. Sio zingine unakuwa una stress, una chat na watu wakupatia tu maneno ya kukufurahisha, just encouraging wa kuna kuandika hakuna kitu inamaanisha. Kuandika imaanishi, unaelewa?
Pita hapo fafanua kidogo. Hata mlikuwa mna chat tu na nilikuwa nasikia unauliza sasa unaendeleaje movie, una watch movie gani?
Si ile design za kitu unaelewa, unaweza una watch movie. Wewe unaboeka, unaanza kuingia online wakati una watch movie. Sasa ile una yeah?
Una chat tu na wanawake
Sasa ile kuchat tu, na ni watu najua, na ni watoto wadogo sana, watoto hawajafikisha hata miaka 20. Ile kuchat tu. Yani I can't do anything. But
Lakini Bwana Peter, unajua hii mambo ya kuchat chat ndio inaleta temptation.
naelewa.
Na ndio maana mke wako anaogopa hiyo. Unaweza kuwa una chat chat tu na hawa wasichana wadogo wadogo, kwanza hawa 20 years, kidogo kidogo unasikia sasa si ukam. Ninaanzaga hivyo.
Najua inaanzaga, lakini kusema kweli maisha yangu yote mimi raha hizo nilimaliza nikiwa Mombasa. So siwezi fanya hizo vitu.
Mke wako Mwikali angependa kupata hakikisho kwamba
Umeachana na wao.
umeachana nao. Hiyo ndio mnamuogopesha.
Mimi kuachana nao niliachana kitambo. Hata siku hizi mimi hata kuingia online sijui niliingiaga mwisho. Huo siingii. Huo naingia nikipost picha za familia yangu na natoka naenda Facebook. Hivyo tu. Kwa sababu ninawapenda sana familia yangu sana sana.
Na hata mke wako anakupenda sana, hata ndio maana yeye mwenyewe ndiye ameleta patanisho. Unajua kawaida yule ambaye ametorokwa ndiye anafaa kuleta patanisho, lakini huyu alitoroka na yeye ndiye ameleta patanisho. Kwa hivyo ni ishara kwamba anakupenda sana.
Sababu hata yeye mwenyewe anajua pia mimi nawapenda tu sana, kwa sababu hata sijaiwaachilia. Mimi chenye napata kidogo nawarushia. Hivyo mimi hata nilimwambia mimi heri nishinde njaa, lakini wao wapate kitu.
Okay. Haya, Mwikali, umeridhika na maelezo ya bwanako?
Yeah. Nimeridhika, lakini Gidi, ai we, hawa wasichana waliniongepesha sana. Juu ni wasichana wenye nawajua. Sasa hiyo ndio ilikuwa ai, kama ameamua ataacha ni sawa, lakini ajue kubali tumetoka
Mmetoka mbali na bado mnaelekea mbali.
kweli.
Mmekaa kwa ndoa kwa miaka 8 na mmejaribu sana. Siku hizi vijana wa siku hizi hata miezi 3 haishi wameshakosana. Na nyinyi mmekaa miaka 8, mmejaribu sana, msisambaratishe ndoa yenu. Mmepitia milima na mabonde, shida ambazo umetueleza pale, lakini cha kufurahisha ni kwamba bado mnapendana, na mimi ningependa kuwaombea muendelee na maisha kama bibi na bwana. Sawa?
Lakini ai Gidi, huyo mtu akule kiapo kama hata wairudia tena.
Unataka kule kiapo?
Kama hata wairudia juu mi ai naongopa sana.
Haya, bwana Peter.
Ndio.
Inua mikono juu mahali huko. Umeinua? Haya, na utaje majina yako yote, sema mimi.
Mimi
Taja majina yako.
Peter Mbithi,
Na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nimeacha kuongea na wasichana ovyo ovyo kwa mtandao.
nimeacha kuongea na wasichana ovyo ovyo kwa mtandao.
Nitampenda mke wangu
Nampenda mke wangu,
na nikumshughulikia vilivyo
namshughulikia vilivyo,
ili tuendelee na maisha kama bibi na bwana.
endelea maisha kama bibi na bwana.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Okay, haya, Mwikali amekula kiapo. Umeridhika?
Nimesikia.
Umesikia eh? Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Maneno matamu.
Sasa ameamua atakuja, atatukujia ama?
Okay, Peter,
Nitakujia.
utawaendea siku gani?
Tangalia possibly either Saturday hapo hivyo.
Saturday eh? Haya, ni sawa Mwikali.
Nimeridhika.
Haya, maneno matamu ya mwisho mwambie bwana Peter tafadhali. Twende kazi.
Hello my dear.
Hello baby.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda tena zaidi. Nitakulinda. Nitakuheshimu kama baba ya watoto wangu. Bado mimi nakupenda, nitaendelea na kupenda zaidi. Mwah!
Wewe! Hey!
Oh.
Hiyo ni mapenzi, mapenzi. Haya, bwana Peter, maneno matamu ambayo ungependa kumwambia.
Na ashasema yote, lakini wacha nitafute mengine.
Haya, mwambie basi.
Okay, my dear, mimi nakupenda. Nitazidi kukupenda. Wewe na wasichana wangu wote nitawapenda na nitazidi kuwapenda zaidi na zaidi, na nahakikishia kuwa hatutaikorofishana tena kuanzia leo hadi milele, hadi wakati Mungu atasema tuende huko mbinguni.
Amen.
Asante.
Na Peter, mahali umesema na wasichana wako wote, natumai kwamba ni wale wasichana watoto wako, si ndio?
Watoto wangu ni wasichana wote.
Kwa sababu karibu nishtuke ukisema tena wasichana wangu wote. Nikadhani unataka kuwapenda wale unaongea nao kwa mtandao tena.
Unajua mimi nasemaga niko na wasichana watatu.
Ah, okay.
Mama na watoto wangu wawili wasichana, wote ni wasichana wangu watatu.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana, asanteni sana, asante sana Irene Mwikali, natumai kwamba umeridhika. Mume wako anawakujia on Saturday na mrudi muendelee na maisha kama familia moja, sawa?
Asante sana.
Asante sana na Mungu awabariki.